Imekuwa najivunia sana kanisa, mchungaji, mama.
My little sister Geraldine.
Dada yangu mdogo huku,
I remember the first time when I saw her in this church.
nakumbuka mara ya kwanza nilipomuona katika hili kanisa,
Mama Gertrude came and got me.
Mama Gertrude akaja akanichukua.
There was a lady outside and she was crying her heart out.
Kulikuwa na mwanamke nje alikuwa analia sana.
At the moment, she did not know where she was.
Katika dakika hiyo hakujua yuko wapi.
There was something wrong in her heart and in her mind at the moment.
Katika dakika hiyo kuna kitu fulani kiko sawa katika moyo wake na katika akili yake.
And Mama Gertrude and I laid hands on her.
Na Mama Gertrude na mimi tukamwekea mikono,
And all of a sudden, she came to herself.
na ghafla akajirudi mwenyewe.
And from that moment on,
Na tangu dakika hiyo na kuendelea,
my sweet friend and I have been connected by the heart.
rafiki yangu mzuri sana mimi tumeunganika kwa moyo.
Amen.
Amen.
Mama Gertrude, it pays to listen to the Holy Ghost.
Mama Gertrude, inalipa kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Always be led by the Holy Ghost.
Wakati wote muongozwe na Roho Mtakatifu. Amen.
Thank you for having us.
Asante kwa kutukaribisha sisi.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
I bring you greetings in the name of Jesus.
Niwaletea salamu katika jina la Yesu.
What a pleasure it is to be with you this morning.
Ni raha iliyoje kuwa pamoja ndani ya siku hii.
I love your pastor,
Ninampenda mchungaji wenu na mke wake mpenzi.
his lovely wife. We met them about 15 or 16 years ago.
Tulikutana kwa miaka 16, 15 iliyopita.
One of my very first trips to Africa.
Moja ya safari zangu za kwanza kabisa kuja Afrika.
And there was a tiny church right on the corner here.
Kuna kanisa kidogo hapo kwenye kona hapa.
And that's where the church was meeting when we first met them.
Kanisa lilikuwa likikutana hapo mara ya kwanza tulipokutana nao.
But your pastor is a man of faith.
Lakini mchungaji wenu ni mtu wa imani.
And I just marvel at what you've done.
Na ninastaajabu tu kwa yale ambayo mmeyafanya.
And God is truly, truly amongst you.
Kweli kweli Mungu yuko kati yenu.
I believe that this church, as well as the churches around the world,
Ninaamini kwamba kanisa hili na pia makanisa duniani
are going to experience a lot of growth in this next year.
katika huu mwaka ujao yatapata kujionea kukua sana.
Amen. Now, I want to give some random thoughts before I start my message, if I may.
Amen. Sasa nataka nitoe mawazo ya hapa na pale kabla sijaanza ujumbe wangu, kama naweza kufanya hivyo.
In the Jewish calendar,
Katika kalenda ya Kiyahudi,
and that's the calendar that God uses.
hiyo ndio kalenda ambayo Mungu aliitumia.
There were actually two calendars given to Israel.
Kwa halisi kuna kalenda mbili ambazo walipewa Israeli.
One was a civil calendar,
Moja ilikuwa ni kalenda ya kijamii
and then one was a religious calendar.
na nyingine ilikuwa ni kalenda ya kidini.
The children of Israel under Moses,
Wana wa Israeli chini ya Musa,
when God instituted the Passover,
Mungu alipoingiza Pasaka,
God told Moses, this will be the beginning of months to you.
Mungu akamwambia Musa kwamba huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu.
That's the spiritual calendar.
Hiyo ni kalenda ya kiroho.
Now, the spiritual calendar has connection with the feasts of Israel.
Sasa kalenda ya kiroho ina muunganiko na sikukuu za Israeli.
And Jesus fulfilled Passover and all of the spring feasts.
Na Yesu ametimiliza Pasaka na hizi sikukuu zote za wakati wa vitu kuchipua.
Now, in September
Sasa Septemba
was the beginning of the Jewish New Year.
ulikuwa ni mwanzo wa mwaka wa Kiyahudi mpya.
That's where they mark the beginning of the year.
Hapo ndipo wanatilia alama mwanzo wao wa mwaka.
Now, we mark our year starting in January,
Sasa sisi tunatilia alama kwamba mwaka wetu unaanza Januari, lakini hiyo ni kalenda yetu sisi.
but that's our calendar. Now, there are many different calendars.
Sasa ziko kalenda nyingi tofauti.
The Chinese have a calendar.
Wachina wana kalenda, Waislamu wana kalenda,
The Muslims have a calendar. In certain parts of Africa, they have a different calendar.
Na sehemu tofauti za Afrika wana kalenda tofauti.
But to understand the movements of God, we must use God's calendar.
Lakini ili kuelewa vitendo ya Mungu lazima tutumie kalenda ya Mungu.
And September the 11th
Na Septemba tarehe 11
began the Jewish New Year.
ukaanza mwaka mpya kwa Kiyahudi.
And I believe that within this year,
Naamini kwamba ndani ya huu mwaka
between now and September of next year,
tangu sasa ni Septemba mwakani,
we will see many things. Now, I believe at the same time, we will see, as Jesus said in Matthew 24,
sasa naamini wakati huo huo tutaona kama Yesu alisema katika Mathayo 24,
we'll see the nations of the world will be confused.
tutaona
You see, this church is the planting of the Lord.
hili kanisa ni pango la Bwana,
And what God planted, He will watch over.
na kile ambacho Mungu amekipanda atakichunga.
In the book of Ecclesiastes, the third chapter.
Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3.
Now I'm giving you some random thoughts.
Sasa naomba tu mawazo hapa na pale.
But the Bible there says there is a time to plant
Sasa pale Biblia inasema kuna wakati wa kupanda
and a time to pluck up that which is planted.
na wakati wa kung'oa kile ambacho kimepandwa.
Now, all across the world, God has been planting churches.
Sasa duniani kote Mungu amekuwa akipanda makanisa,
And God has been watching His churches, watching over His churches as they grow.
na Mungu amekuwa akiyalinda, akiyachunga makanisa yake wakati yanakuwa.
But soon and very soon,
Lakini hivi upesi na hivi upesi sana
it will be time to pluck up what God has planted.
itakuwa ni wakati wa kung'oa kile ambacho Mungu amepanda.
Amen.
Amen.
So we know this event as the rapture of the church,
Tunajua hilo tukio kuwa ni unyakuo wa kanisa,
when Jesus will come to take His bride to heaven.
ambapo Yesu atakuja na kumchukua bibi harusi wake kwenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Now, some people say this is just you're teaching just an escape theology.
Sasa baadhi ya watu wanasema kwamba mnafundisha tu theolojia ya kuepuka.
Well, Jesus said, pray that you will be worthy to escape all these things.
Vyema, Yesu alisema ombeni ili muweze kustahili kuokoka na mambo hayo yote.
Jesus said the day would come when men's hearts would fail them for seeing things coming on the earth.
Yesu alisema siku itafika ambapo mioyo ya watu itazimia kwao kwa kuona mambo ambayo yanajia dunia.
Amen.
Amen.
God is going to take His church.
Mungu atalichukua kanisa lake.
Now,
Sasa
when you know, if you've seen sporting events,
wakati unajua kama umeona matukio ya michezo,
you know when someone gets close to the finish line,
unajua mtu anapokaribia mstari wa kumaliza anakimbia kwa kasi zaidi,
he runs faster. He gives everything he can.
anatoa kila kitu anachoweza yeye.
So when we talk about the coming of the Lord,
Kwa tunapozungumzia kuhusiana na kuja kwa Bwana,
it should motivate us to do more.
hii inatakiwa kutupa sisi hamasa tufanye zaidi.
Amen.
Amen.
In Paul's letter to Titus,
Na waraka Paulo katika kwa Tito,
here's what the apostle said.
hili hapa mtume alisema
That the grace of God that appears to all men,
kwamba neema ya Mungu ambayo imewatokea watu wote, huyo ni Yesu.
that's Jesus. And he said in that letter, he will come again.
Na alisema katika huo waraka atakuja tena,
And everyone that has this hope,
na kila mmoja mwenye tumaini hili anajitakasa,
they purify themselves. See, God is getting His church ready.
na Mungu analiandaa kanisa lake liwe tayari.
God is speaking to the world.
Mungu anazungumza kwa ulimwengu.
Now, for many years, I have seen churches in building programs,
Sasa kwa miaka mingi nimeona makanisa katika mipango ya ujenzi wanajenga majengo,
building buildings. And people thought, well, that's foolish.
na watu wakafikiri kwamba huu ni upumbavu.
The building they're in now is plenty big for the people that are there.
Jengo ambalo wamo ndani yake ni kubwa sana kwa watu ambao wako humo.
So why are they building a bigger building?
Kwa hiyo kwa nini wanajenga jengo kubwa zaidi?
Here's the truth.
Ukweli ni huu hapa.
You build a barn before you gather the harvest.
Unajenga ghala kabla hujakusanya mavuno.
Amen?
Amen.
When God sent Joseph into Egypt,
Mungu alipomtuma Yusufu Misri,
God sent him there ahead of the harvest.
Mungu alimtuma kule atangulie Ya mavuno,
so he could have places prepared to store the grain
ili aandae maeneo ya kuweka akiba nafaka
so it would not be lost.
ili zisipotee.
For many years, all across the world, churches have been building buildings.
Kwa miaka mingi duniani kote makanisa yamekuwa yakijenga majengo,
They have been raising up leadership.
wamekuwa wakiinua uongozi,
They have been preparing for a harvest.
wamekuwa wakijiandaa kwa ajili ya mavuno.
They have not seen the harvest.
Hawajayaona mavuno.
They are like Noah.
Wao ni kama Nuhu.
Noah was warned of God of events not yet seen.
Nuhu alionywa na Mungu juu ya matukio ambayo bado hayajaonwa bado, lakini akajenga safina kwa sababu Mungu alimwambia ajenge hiyo.
But he built an ark because God told him to build that. That's what people of faith have been doing.
Watu wa imani wamekuwa wakifanya hiyo,
They have been preparing for an event
wamekuwa wakijiandaa kwa ajili ya tukio ambalo hawajawahi kuliona kamwe.
that they have never seen. I have read of great revivals in times past,
Nimesoma juu ya uamsho mkubwa katika nyakati zilizopita.
great outpourings of God's power.
Mimwagiko imekuwa mikubwa ya nguvu ya Mungu.
My father was saved in 1951 in America during those years.
Baba yangu aliokoka 1951. Marekani wakati wa miaka hiyo
That was the middle of the healing revival.
ilikuwa ni katikati ya uamsho wa uponyaji,
And evangelists that were preaching Jesus, praying for the sick.
na wainjilisti waliokuwa wanamhubiri Yesu wanaombea wagonjwa.
There was no building to hold the crowds.
Kulikuwa hakuna jengo la kuhozi makundi ya watu,
They had to have a tent like people that had a circus would build.
ilibidi wawe na hema ambapo kama wale watu ambao wangefanya michezo ya sarakasi wangejenga
A tent that would hold 20,000 people.
hema ambalo lingehozi watu 20,000.
That was the harvest that God was bringing in.
Hayo ndio mavuno ambayo Mungu alikuwa akiyaingiza.
So you see, we have for years,
Tunaona tunda hili kwa miaka,
we have been preparing for a harvest that we are about to see.
tumekuwa tukijiandaa kwa ajili ya mavuno ambayo tumekaribia kuyaona.
Hallelujah.
Haleluya.
And so I ask you, are you ready?
Kwa ninakuomba, ninakuuliza, je, uko tayari?
I remember as a young boy, I grew up on the farm.
Na wakati mimi mvulana mdogo nimekulia shambani na nakumbuka
And I remember gathering in America, we would cut hay and we would bale the hay,
Marekani huwa tunakata nyasi na tunaweka kwenye marunda nyasi na tunaweka kwenye ghala.
put it in the barn, because we knew winter was coming
Sasa tunajua wakati wa baridi unapokuja itabidi tulishe ng'ombe.
and we would have to feed the cattle. And I know my grandfather, when it was time to gather the hay in,
Na najua babu yangu wakati ulikuwa ni wakati wa kukusanya nyasi na kuziingiza, tulianza mapema asubuhi na tukafanya kazi mchana kutwa,
we started early in the morning and we worked all day. And if there was a full moon,
na kama na ule mwezi unaonekana wazi,
you know, out in the field, when the moon is full,
unajua kule shambani wakati mwezi unaonekana kamili, unaweza kuendelea kufanya kazi kwa sababu kuna mwanga wa kutosha.
you can keep working because there's enough light. And we would work into the night,
Na tulikuwa tukifanya kazi hadi usiku,
gathering the hay, putting the hay in the barn.
tunakusanya nyasi tunaweka ghalani.
We didn't want the hay to be rained on
Hatukutaka nyasi zinyeshewe na mvua
because it could build and be ruined.
kwa sababu zinaweza kuharibika.
What I want you to know, I learned firsthand,
Nataka ujue, nikajifunza kabisa mwanzoni,
when it's time to get the harvest in,
wakati wa kuingiza mavuno
you work until the harvest is brought in.
unafanya kazi hadi mavuno yameingizwa ndani.
The book of Proverbs says it's a bad son
Kitabu cha Mithali kinasema ni mwana mbaya
that sleeps during harvest.
ambaye ndio huwa analala wakati wa kuvuna.
Proverbs says it's a foolish man
Mithali inasema ni mtu mpumbavu
that rests during harvest.
ambaye anapumzika wakati wa kuvuna.
You don't rest during harvest.
Hapumziki wakati wa kuvuna, lazima ufanye kazi mpaka mavuno yameingizwa ndani.
You must work until the harvest is brought in. Now, I know your pastor.
Sasa najua mchungaji wetu anaitwa Biblia sasa hivi anahudhuria shule ya Biblia
He's going to Bible school now to make himself a better minister of the gospel.
ili kujifanya mwenyewe kuwa mtumishi bora zaidi wa Injili.
Amen.
Amen.
And he has been pouring into you.
Na amekuwa akimimina kwako.
And many of you don't realize this, but you know more about the things of God
Wengi wenu hamtambui hili, lakini unajua zaidi kuhusu mambo ya Mungu kuliko ambavyo unafikiri unajua.
than you think you do.
There are many of you sitting in these chairs
Kuna wengi kwenu ambao mmeketi katika hivi viti, mavuno yatakapokuja
that when the harvest comes, you're going to start teaching other people.
mtaanza kuwafundisha watu wengine.
You're not going to come to church to sit under pastor and be taught,
Hautakuja kanisani ili uketi chini ya mchungaji na kufundishwa,
because you're going to have to start teaching.
kwa sababu itabidi wewe uanze kufundisha.
That's what Paul told Timothy.
Ndio ambalo Paulo alimwambia Timotheo.
Paul told Timothy, the things that you have learned of me among many witnesses, those same things you commit them to faithful men who shall be able to teach others
Paulo alimwambia Timotheo, mambo ambayo umejifunza kwangu kati ya mashahidi wengi, mambo hayo hayo yakabidhi kwa watu waaminifu ambao wataweza kuwafundisha wengine.
what God has been putting in you.
Yale ambayo Mungu alikuwa akiyaweka ndani mwako kama betri, Mungu alikuwa akichaji.
Like a battery. God has been charging you up. And when the harvest comes, you're going to be called on to teach.
Mavuno yatakapokuja utaitishwa ufundishe.
Amen.
Amen.
You're going to be needed.
Utahitajika.
Pastor's going to have to call on some of you
Itabidi mchungaji awaite baadhi yenu na kusema na kuhitaji wewe uende uwaombee watu fulani, na kuhitaji wewe wacheki watu hawa wanaumwa.
and say, I need you to go pray for these people. I need you to go check on these sick ones. You must understand, when the harvest comes, he's going to have to call on you.
Lazima uelewe, mavuno yatakapokuja itabidi akuite wewe.
Now, I know in America, we have learned that about 200 people
Sasa najua Marekani tumejifunza kwamba kama watu 200 hivi
is about all that one man can care for.
ndio mwanadamu anaweza kuwatunza watu kiasi hicho.
After that, he must have help,
Baada ya hapo lazima awe na msaada,
because he cannot grow beyond that point without help.
kwa sababu hawezi akakuwa kuongezeka kuvuka hatua hiyo pasipo msaada.
So what you're going to have to learn to do,
Kwa hiyo kile ambacho itabidi ujifunze kufanya, itabidi ujifunze
you're going to have to learn to be a leader.
kuwa kiongozi,
You're going to have to learn to take your place.
itabidi ujifunze kuchukua nafasi yako.
When the harvest comes, your pastor is not going to be able to come every time someone calls him.
Mavuno yatakapokuja, mchungaji wako hataweza kuja kila mara tu pale anapokuita.
He's ready. You're ready to be raised up as sons and daughters to do the work.
Uko tayari kuinuka, kuinuliwa kama wana na mabinti, mfanye kazi.
He may call upon you to come and fill the pulpit
Anaweza akakuita wewe uje uchukue nafasi ya mimbarini,
because he has been called to go to a convention and preach there.
kwa sababu yeye ameitwa kwenda kwenye kongamano ahubiri kule.
I want you to understand, God is about to shake your nation
Nataka uelewe, Mungu amekaribia kutikisa taifa lenu
with the power of His Holy Ghost.
na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Do you want church as usual?
Je, unataka kanisa kama kawaida au je, uko tayari kwa ajili ya mkorogo wa Roho Mtakatifu?
Or are you ready for the stirring of the Holy Spirit? I remember in America many years ago, a great man of God.
Nakumbuka Marekani miaka mingi iliyopita, mtu mkubwa wa Mungu alikuwa anaitwa John Osteen.
His name was John Osteen. He has gone on to be with the Lord.
Ameishi hapo pamoja na Bwana,
But he was an evangelist.
lakini alikuwa mwinjilisti,
He had pastored, but he got filled with the Holy Spirit.
alikuwa amechunga, lakini akajazwa na Roho Mtakatifu kama alivyosema.
And as he said, he got the left foot of fellowship from his denomination.
Kutokana na dhehebu lake walimpa mguu wa kushoto wa shirika,
But he began to preach the fullness of the gospel
lakini akaanza kuhubiri utimilifu wa Injili
and the fullness of being filled with the Holy Ghost.
na utimilifu wa kujazwa na Roho Mtakatifu.
And he said, one day, I had preached in this church this morning,
Akasema siku moja nilikuwa nimehubiri katika kanisa hili asubuhi hii,
and a friend was driving me to a church I was going to have to preach in that evening.
na rafiki yangu mara niendesha kwenda kwenye kanisa ambapo itabidi nihubiri jioni hiyo.
He said, I laid down in the back of that car and went to sleep.
Akasema nikalala nyuma ya lile gari nikapata usingizi.
And he said, God woke me.
Akasema Mungu akaniamsha, Mungu akanipa maono, Mungu akamwambia
And God gave me a vision. And God told him, I am going to shake the Roman Catholic Church by the power of my Holy Ghost.
nitatikisa kanisa la Roma Katoliki na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And he said, John Osteen, you're going to play a part in this.
Akasema John Osteen, wewe
I'm going to stir those churches.
kwa sababu nitachochea makanisa,
And God did exactly what he said he was going to do.
nitayakoroga, na Mungu akafanya hasa kile ambacho amesema atafanya.
I remember as a little boy in church, people called it the charismatic renewal.
Nakumbuka wakati mimi mvulana mdogo ndani ya kanisa, Watu waliita hili ufanyaji upya wa karama. United Pentecost.
If it didn't say Pentecostal on the door of the church,
Kama hujasema Pentecost katika mlango wa kanisa, afadhali usinene kwa lugha.
you better not speak in tongues. But God was about to change that.
Lakini Mungu alikuwa amekaribia kubadilisha hali.
And God shook that mighty church by the power of His Holy Ghost.
Mungu akatikisa hilo kanisa kubwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
They call that the second wave.
Wakaliita hilo wimbi la pili.
It was a wave of people
Ilikuwa ni wimbi la watu ambao wana njaa ya Mungu, ambao wametoka katika makanisa mengine kwa sababu walitaka Mungu zaidi, wakajazwa na Roho Mtakatifu
that were hungry for God, that came out of other churches because they wanted more of God. And they got filled with the Holy Ghost and received the left foot of fellowship
na wakapokea mguu wa kushoto wa ushirika kutoka katika makanisa waliohudhuria.
from the church they attended and began to search for a place that would welcome them.
Wakaanza kutafuta mahali ambapo watakaribishwa,
And literally millions of people
na kwa halisi mamilioni ya watu kutoka katika makanisa ya madhehebu yakatoka huko, wakatoka wakajaza Pentekoste, kanisa la Pentekoste.
from those denominational churches came out of them and filled up the Pentecostal ranks. Pentecostal churches.
Haleluya.
Now, God loves Methodists, Baptists, God loves all of those churches.
Sasa Mungu anapenda Methodisti, Wabaptisti, Mungu anapenda makanisa hayo yote,
But God wants to stir them.
lakini Mungu anataka ayakoroge.
God wants to do more for them than He has ever done in times past.
Mungu anataka wafanyie zaidi kuliko ambavyo alipata kufanya katika nyakati zilizopita.
Amen.
Amen.
I know of a pastor.
Najua juu ya mchungaji
He had an Assembly of God church that had 300 people.
alikuwa na kanisa la Assemblies of God ambao ilikuwa na watu 300.
Some people would say that was a successful church already.
Baadhi ya watu wamesema hilo ni kanisa ambalo linafanikiwa tayari,
But he was a man that had the wisdom to cooperate with God.
lakini alikuwa mtu ambaye alikuwa na hekima ya kushirikiana na Mungu.
And when God began to stir those denominational churches,
Mungu alipoanza kukoroga makanisa ya kimadhehebu,
and those people had to leave those churches,
ikabidi wale watu waondoke katika makanisa, yeye akawafungulia milango yake.
he opened his doors to them. You are welcome.
Mnakaribishwa, mnakaribishwa.
You are welcome. Hallelujah. And over a period of many, many years,
Na kwa kipindi cha miaka mingi mingi
his church went from 300 people,
kanisa lake kutoka katika kuwa watu 300
it went to over 1,500 people.
na likaenda hadi kuzidi watu 1,500,
Simply because he had the wisdom to cooperate with God.
kwa sababu tu alikuwa tuna hekima ya kushirikiana na Mungu.
God was pouring out His Holy Ghost.
Mungu alikuwa akimimina Roho wake Mtakatifu, kwa akaanza kuhubiri juu ya Roho Mtakatifu.
So he started preaching on the Holy Ghost. Now those people that came to his church, they didn't know anything.
Sasa watu kama walikuja kwenye kanisa lake hawakujua chochote, hajawahi kufundishwa kamwe.
They had never been taught. He had to tell some of them,
Ilibidi awaambie baadhi yao,
you can't smoke in church.
kanisani usivute sigara,
We'll get you delivered by the Holy Ghost.
tutakufungua kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini kama unataka kuvuta sigara uende nje.
But go outside to smoke. He had to teach some of them.
Ikabidi awafundishe baadhi yao.
We don't put, our communion is grape juice. It's not alcohol.
Ushirika wetu mtakatifu ni juisi ya zabibu, sio pombe.
He had to teach them.
Ilibidi awafundishe,
No, we don't drink alcohol.
hapana, sisi hapa hatunywi pombe.
Hallelujah.
Haleluya!
But he was patient with them.
Lakini aliwavumilia, alikuwa anawapenda, wakampenda tu, na kanisa lake likaendelea tu kukua na likaendelea tu kuongezeka, likaendelea tu kuongezeka.
He was loving with them. And they just loved him. And his church just kept growing and kept growing and kept growing. I met that man's son.
Nimekutana na mwanae wa kiume wa yule mtu,
And he talked about the church growing.
akazungumzia kuhusiana na kukua kwa kanisa,
And he said his father, I talked to the son, but he talked about his father got in a program to build.
akasema baba yake. Sasa nimezungumza na mwana, lakini akazungumza kuhusu baba yake, akaingia katika mpango wa ujenzi.
The church was coming to a point we have to grow.
Kanisa lilikuwa linafikia hatua inabidi tuongezeke,
And he had to take on a multi-million-dollar building program.
ikabidi achukue mradi wa ujenzi wa mamilioni ya madola.
And he started his church program.
Akaanza huu mradi wake wa kujenga kanisa lake,
A time in which the economy in that part of America where he lived, it just collapsed.
ambapo katika ile sehemu ya kuishi uchumi ulikuwa umeporomoka.
In that area of America, in Texas, the oil industry
Katika ile eneo la Marekani, Texas, Kiwanda cha mafuta
is huge.
ni kikubwa sana, biashara ya mafuta ni kubwa sana,
But a president came into power,
lakini rais akaingia kwenye utawala
and the laws he passed shut that industry down.
na sheria zilizopitisha zikafunga hicho kiwanda, lakini yule mchungaji ikabidi awe na jengo, kama vinginevyo angepoteza mavuno.
But that pastor had to have a building or lose the harvest. But God had raised a businessman up.
Lakini Mungu akawa amemuinua mfanyabiashara.
Now this pastor was down at a store where supplies are bought for the beginning of a construction program.
Sasa huyu mchungaji akawa yuko kwenye duka ambapo vinanunuliwa vifaa kwa ajili ya mwanzo wa mradi wa ujenzi,
And the man that was serving him at that store,
na mtu aliyekuwa anamhudumia kwenye ile duka akamwambia mchungaji,
he said, "Pastor, it looks like you've started your program at the wrong time.
inaonekana kwamba umeanza mradi wako katika wakati ambao si wenyewe.
Everybody's out of work,
Kila mtu yuko nje ya ajira
and nobody can pay their own bills."
na hakuna mtu ambaye analipa bili zake mwenyewe.
But this pastor said, if we were depending on man, we would have picked the wrong time.
Lakini huyu mchungaji akasema, kama tulikuwa tunamtegemea mwanadamu, tusingechagua wakati ambao si wenyewe, lakini hatutegemei mwanadamu, tunamtegemea Mungu.
But we're not depending on man, we're depending on God. That's God's building.
Hilo ni jengo la Mungu na Mungu ataelekeza.
God will take care of it.
Haleluya!
And God had raised up a businessman in this church.
Na Mungu akamuinua mfanyabiashara katika hili kanisa,
And that businessman.
na huyu mfanyabiashara sasa,
Now, people that do business in the American stock market,
watu ambao wanafanya biashara katika soko la hisa la Marekani, Januari
in January, they sell their stock and take their profit in money.
wanauza hisa zao na wanapata hela hizo za faida.
They do this because it helps them with taxes.
Wanafanya hivi kwa sababu hii inawasaidia katika kodi.
And this man had been investing as God had told him.
Na huyu mtu alikuwa anawekeza kama Mungu alimwambia.
And when he took his profit from his stocks,
Alipochukua faida zake kutoka katika hisa zake,
he had $1 million.
akawa ana dola milioni.
And he said, "God, what do you want me to do?"
Akasema, Mungu, nataka nifanye nini?
God said, "I want you to give it to the church."
Mungu akasema, nataka uzitoe hizo kwa kanisa, wape kanisa.
And he said, "God, of course I'm going to tithe.
Akasema, Mungu, bila shaka nitatoa fungu la kumi,
But what do you want me to give beyond the tithe?"
lakini zaidi ya fungu la kumi nataka nitoe nini?
And God said, "I want you to give it all."
Mungu akamwambia, nataka uzitoe zote.
And he said, "God, that's all I've made."
Akamwambia Mungu, nimepata hizo zote.
And the Lord said, "Do you ever want to make any more?"
Mungu Bwana akamwambia, je, unataka kupata kuweza kutengeneza zaidi?
He says, "If you ever want to make more,
Kama unataka kupata faida zaidi,
give it to the pastor to start the building program."
muombe mchungaji aanze na mpango wa ujenzi.
And I was talking to that pastor's son.
Nikazungumza na mwana huyo mchungaji,
He said, "I was sitting in the office with my father,
akasema, nilikuwa nimeketi ofisini na baba yangu, nimeketi katika ofisi ya kanisa.
sitting in the church office, when that man walked in and pulled out a cashier's check
Yule mtu akaingia, akanunua, akatoa
for $1 million
hundi taslimu ya dola milioni, akampa baba yangu.
and gave it to my father. And he said, God built that church."
Akasema Mungu akajenga ile kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So that the harvest could continue.
Ili mavuno yaweze kuendelea,
But the harvest couldn't continue until the harvest started.
lakini mavuno yasingeendelea mpaka mavuno yameanza.
Amen. The harvest could not continue until it started.
Amen. Mavuno yasingeendelea mpaka yameanza.
Now there were other Pentecostal churches that were in that area.
Sasa kuna makanisa mengine ya Pentekoste ambayo yalikuwa katika eneo hilo,
And their church could have grown.
na makanisa yanaweza kukua,
But instead of opening their doors, they closed their doors.
lakini badala ya kufungua milango yao wakafunga milango yao, wakaanza kuhubiri jumbe kwamba sisi ni Pentekoste, hawa watu ni watu wa karama charismatic,
They began to preach messages that we are Pentecostal. These people are charismatics. And they're not the same thing.
na si kitu kile kile.
That's not the same Holy Ghost.
Huyo sio Roho Mtakatifu yule yule.
In my church, my pastor, he understood this is God.
Kanisani kwangu, mchungaji wangu alielewa huyu ni Mungu.
There's not two Holy Spirits, one for the Pentecostals and one for the others.
Hakuna Roho Mtakatifu wawili, mmoja kwa Wapentekoste na mwingine kwa wengine.
There's one Holy Ghost.
Kuna Roho Mtakatifu mmoja.
Yes, those people are different.
Ndio hao watu wako tofauti, bado wanavuta sigara na wanakunywa pombe,
They still smoke. They drink. But you're going to have to teach them.
lakini itabidi mwafundishe, lakini kwa sababu makanisa mengine Hawakutaka kuwafundisha, wakafunga milango yao
But because other churches Didn't want to teach them. They closed their door, and their church didn't grow.
na makanisa yao hayakuongezeka.
God was trying to get the church to grow,
Mungu alikuwa anajaribu kulifanya kanisa liongezeke, lakini hawakuwa na hiyo hekima ya kufanya kazi na Mungu.
but they didn't have the wisdom to work with God. Hallelujah.
Haleluya.
Now God
Mpe Bwana sifa.
give the Lord.
Haleluya.
Pastor,
Unaona mchungaji,
you have been training for many years
umekuwa ukipata ukitoa mafunzo kwa miaka mingi.
for what you're about to step into now.
Umekuwa ukipata mafunzo kwa miaka mingi, kila ambacho kimekaribia kukiingia sasa.
You're still training.
Bado unajaribu mafunzo.
But God is exalting you and lifting you up.
Lakini Mungu anakuinua.
You see, God's getting ready for you to write books
Unaona Mungu anajiandaa, yuko tayari kuanza kuandika vitabu
about your life story.
kuhusu hadithi ya maisha yako.
Write books about the Holy Spirit, the move of the Spirit,
Andika kitabu kuhusu Roho Mtakatifu, harakati ya Roho Mtakatifu, kuhusu jinsi ambavyo umeanza na kupitia mafungu ya 10 na utoaji
about how you started, and through tithing and giving, what God has done in your life.
yako Mungu amefanya maishani mwako.
Amen.
Amen.
God wants to raise you up, not only to help people here, but to help other pastors who need to know what I'm talking about.
Mungu anataka kuinua, si tu kuwasaidia watu hapa, lakini kuwasaidia wachungaji wengine ambao wanahitaji kujua nayoyazungumzia.
This move that's coming,
Huu mtandao ambao unakuja,
people need to recognize it.
watu wanahitaji kutambua kwamba huyu ni Mungu.
This is God. This is what God is doing.
Hili analolifanya, anayefanya ni Mungu.
God is shaking this nation.
Mungu anatikisa hili taifa.
God is stirring this people.
Mungu anakoroga watu hawa.
God wants to fill these churches.
Mungu anataka ajaze haya makanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must be ready.
Kwa hiyo lazima uwe tayari.
You see, Noah did not wait until it started raining to build the ark.
Unaona? Nuhu hakusubiri mpaka mvua ianze kunyesha ndio ajenge safina.
He was completely through with his work
Alikuwa amemaliza kabisa kazi yake,
before the flood came.
ndio gharika ikaja.
Amen.
Amen.
You see, your life and your church is a testimony to other people.
Unaona maisha yako na kanisa lako, kanisa lako ni ushuhuda kwa watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember this is a funny story, but it so illustrates why some churches are stagnant.
Nakumbuka hii ni hadithi ya kufurahisha, lakini hii inafafanua sana kwa nini baadhi ya makanisa yamedumaa.
But one pastor said, I want to build a new church
Lakini tunaye yule akasema nataka nijenge kanisa jipya kwa sababu tutaongezeka.
because we're going to grow. And the people said, we'll do that.
Watu wakasema tutafanya hivyo, lakini
But let's use all the material we can in this church, in the building of the new church.
kwamba tutumie vifaa vyote tuwezavyo katika hili kanisa katika kujenga kanisa lingine.
Oh, that's good. We'll do that.
Hilo ni zuri, tutafanya hivyo.
Then someone said, let's continue to meet in this building
Alafu mtu fulani akasema tuendelee kukutana katika hili jengo mpaka jengo jipya litakapokuwa limejengwa.
until the new building gets built. How are you going to stay in this building when you're wanting to tear it down and build as part of a new building program?
Mtabakia kwenye hili jengo wakati mnataka kuliharibu ili liwe vifaa vitumike vile sehemu ya jengo jipya.
So how are we going to stay and meet in this building
Kwa tutabakieje na kukutana katika hili jengo
when we're supposed to be tearing it down to build a new building?
wakati tunatakiwa kuwa ndio tunaliharibu ili vifaa tutumie kujenga jengo jipya?
Hallelujah. Do you understand the problem?
Haleluya. Unaelewa hilo tatizo?
We want to build, but we're going to stay here until the building is built.
Tunataka kujenga lakini tutabakia hapa mpaka jengo litakapokuwa limejengwa.
But we can't build a building as long as we're staying here.
Lakini hatuwezi kujenga hilo jengo kama tu tunakaa hapa hapa.
Let me tell you something about God.
Acha niwaambie kitu fulani kuhusu Mungu.
God has got more money
Mungu ana hela zaidi ya vile ambavyo wewe unaweza ukapiga picha.
than you can imagine. Amen.
Amen.
God has got more money than you can imagine.
Mungu ana hela zaidi ya vile ambavyo wewe unaweza ukapiga picha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let me share something else with you.
Acha nikushirikishe kitu kingine.
Now, is this blessed? Is this helping the church?
Je, haya yanabariki? Je, haya yanasaidia kanisa?
When I came Here, I intended to give you a title to a sermon, have you open to a scripture,
Nilipokuja hapa nilikusudia niwape kichwa cha mahubiri, alafu fungue katika maandiko na nikupe pointi ya kwanza, alafu niendelee kutokea hapo.
and give you point one, and go from there. Point one, point two, point three, with my scriptures.
Pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu na maandiko yangu.
But the Holy Spirit wants me to say something else.
Lakini Roho Mtakatifu anataka
Amina.
Now, anything you want to build, I have good news.
sasa chochote ambacho unataka kujenga, nina habari njema.
You've already got
Tayari unavyo,
all the money you need to build anything you want.
tayari na hela zote unazohitaji kujenga chochote ambacho unataka.
That's the good news.
Hizo ndio habari njema.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Now, do you want the bad news?
Sasa je, unataka habari mbaya?
The bad news is it's still in your pocket.
Habari mbaya ni hizi hapa. Hizo hela bado zipo mfukoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
But here's the good news.
Lakini habari njema hizi hapa.
Amen.
As soon as you start taking money, hand me some money.
Mara unapoanza kuchukua fedha,
As soon as you start taking, you got some money.
mara unapoanza kuchukua fedha
As soon as you start taking money out of your pocket to give it to God, God is going to start putting money back in your pocket.
kutoka katika mfuko wako kumpa Mungu, Mungu ataanza kuweka hela, atarudisha kwenye mfuko wako.
But God is going to give you more than what you gave him.
Lakini Mungu atakupa zaidi ya vile ambavyo umempa yeye.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And just like this businessman I told you about,
Na kama tu huyu mfanyabiashara naye nimemwambia kuhusu yeye,
God has been raising up financial reservoirs
Mungu amekuwa akiinua akiba za fedha
that he has prepared
ambazo ameziandaa
for this church to do everything God puts in your pastor's heart.
ili kanisa lifanye kila kitu ambacho Mungu anakiweka katika moyo wa mchungaji wenu.
Amen.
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 Just don't get greedy.
Wewe tu usipate kuwa na choyo.
Now, this man that gave everything to that pastor,
Sasa yule mtu ambaye alimpa kila kitu yule mchungaji,
oh, when he went on to heaven, he left behind a great inheritance to his children.
alipoenda mbinguni
He was very wealthy.
ameachia watoto wake urithi mkubwa. Alikuwa tajiri sana,
He was very wealthy.
alikuwa na mali sana.
You cannot outgive God.
Huwezi kutoa kumzidi Mungu.
You cannot outgive God.
Huwezi kutoa kumzidi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I tell people in America, if you're in debt, you have financial problems, start giving your way out of it.
Huwa naambia watu Marekani, kama uko kwenye madeni, kama una matatizo ya kifedha, anza kutoa hadi utoke katika hayo.
That's what Jesus said.
Ndicho ambacho Yesu alisema.
Jesus told people, I think it's in the 12th chapter of Luke.
Yesu anaambia watu katika kitabu cha Luke chapter 12.
I believe that's what it says. Sell what you have and give alms to the poor.
Aliwaambia watu katika sura ya 10 anasema, uzeni, uze ulicho nacho na hizo sadaka mwape maskini.
Go to giving.
Ingia katika utoaji.
Then he said, provide yourself a bag.
Alafu sema jipatieni wenyewe mfuko.
He said, get ready, because God's going to give back.
Anaambia jiandaeni, kwa sababu Mungu atarejesha.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants to bless you.
Mungu anataka kukubariki.
Amen.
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 Now, let's just worship the Lord just a moment.
Hebu tumwabudu Bwana tu kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Yesu.
Haleluya, usifiwe Mungu wetu.
Is in.
Kwamba hatuachi mpaka mavuno yameingia.
Harvest time is a lot of work,
Wakati wa mavuno ni kazi sana,
but it's good work.
lakini kazi njema.
In Bible days,
Katika siku za Biblia
people lived off the harvest
watu walishikana na mavuno.
and went plenty.
Mungu anaahidi watu kwamba mtakula tele
And of the blessings of God.
ya baraka za Mungu.
I will bless you in the city.
Nitawabariki mjini,
Just stay right there. I will bless you in the field.
nitabariki shambani, nitabariki unapoingia, nitakubariki unapotoka.
I bless you when you come in. I'll bless you when you go out. Blessed will be the fruit of your body,
Uzao wa tumbo lako utabarikiwa, uzao wa ng'ombe wako,
the fruit of your cattle, the increase of your kind, and the flocks of your sheep.
maongezeko ya maongeo yako na makundi ya kondoo zako.
Blessed will you be your passing and your storehouse and your barn.
Kapu lako litaongezeka.
Against you be smitten before your face.
Watasababisha maadui walioinuka kinyume chako kupigwa mbele ya uso wako.
They'll come out one way and flee before you seven ways.
Watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba.
The Lord shall command blessing on your storehouse.
Bwana ataamuru baraka juu ya ghala zako,
And in everything that you set your hand,
na katika kila kitu unachoweka mikono yako kufanya,
He will bless you in the land which the Lord gives you.
atakubariki katika nchi ambayo Bwana anakupa.
Now, verse 8, God said He would bless you where He established you.
Sasa mstari wa 8, Mungu amesema atakubariki pale ambapo amekusimika.
Now,
Sasa
my wife and I, we were talking to some pastors that support us in America.
mke wangu na mimi tunazungumza baadhi ya wachungaji ambao wanatufadhili Marekani,
And they were talking about a young couple came to their church.
wakawa wanazungumza kuhusiana na wanandoa vijana wamekuja kwenye kanisa lao.
Now, I don't say this to scare you, but it is important where you go to church.
Sasa sisemi ili kuogopesha, lakini muhimu unaenda kanisani wapi?
4 years ago, they married this lovely couple. This pastor performed the marriage ceremony.
Miaka 2 iliyopita wakaongoza hao wanandoa, huyu mchungaji akafanya harusi yao,
And they went to church there for many years, loved the pastor.
wakawa mbele kanisa kwa miaka mingi, wakampenda mchungaji,
But something happened and they got offended.
lakini kitu kinatokea wakakwazika,
And they left that church.
wakatoka katika ile kanisa.
Now, I'm not saying if you leave this church, you're going to die.
Sasa sisemi kwamba ukitoka katika kanisa utakufa, lakini nasema hivi,
But I am saying this. You need to go to a church that preaches the full gospel.
unahitaji kwenda kwenye kanisa ambalo linahubiri injili kamili.
These people went to a church that does not preach healing.
Hao watu wanaenda kanisa ambalo halihubiri uponyaji,
And both of these people, they're gone now. They've passed away.
na wote watu sasa wameondoka, wamefariki.
Now, God didn't punish them.
Sasa Mungu hakuadhibu,
They chose to leave a church that preached salvation, the Holy Spirit, healing, prosperity, and blessing.
walichagua kuondoka katika kanisa ambalo linahubiri wokovu, Roho Mtakatifu, uponyaji, mafanikio na baraka.
Amen.
Amen.
They went somewhere else where they don't preach those things.
Wakaenda mahali fulani pengine ambapo hawahubiri mambo hayo,
And it cost them.
na ikawagharimu.
I remember one pastor, he had left his church, gone into the evangelistic field,
Nakumbuka mchungaji mmoja alikuwa ametoka katika kanisa lake, ameenda katika uwanja wa kiinjilisti,
and he met a member of his former church.
anakutana na mshirika aliyekuwa wa kanisa lake la huko nyuma.
And he asked him, what are you doing in this town? It was a different town. What are you doing here? He asked.
Akamuuliza, nafanya katika huu mji, ulikuwa ni mji tofauti.
And he said, I've got the promise of a big promotion here.
Akasema nina ahadi ya kuinuliwa, kupandishwa cheo sana hapa.
Now this pastor who's an evangelist now
Sasa huyu mchungaji ambaye sasa ni mwinjilisti
said, I knew this particular town did not have a good church.
akasema nilijua huu mji mahususi hauna kanisa zuri.
So I asked him, where are you going to go to church if you move here?
Kwa nikamuuliza, utakwenda kanisa wapi? Utahudhuria kanisa wapi ukihamia huku?
And he said, well, my wife was raised this way, this particular denomination.
Akasema vyema, mke wangu alilelewa namna hii katika dhehebu fulani,
So we just thought we'd go to that church here.
kwa tukafikiri kwamba tutaenda kwenye kanisa hapo.
Here's what this evangelist told that man.
Huyu mwinjilisti akamwambia huyu mtu hivi,
Back where I pastored,
kule nilipokuwa nilikochunga
where you and your wife came to my church,
na kwenda mke wako ulikuja kwenye kanisa langu,
your wife was dying when the doctors gave up on her. She was dying when you came to my church.
mke wako alikuwa anakufa, madaktari walikuwa wamemkatia tamaa, alikuwa kifo, mkaja kwenye kanisa langu.
And through the preaching of the word, she's healed and is alive today.
Na kwa njia ya mahubiri ya neno mwanamke amepona na yuko hai leo.
Now, when you were going to that other church,
Sasa ulipokuja kwenye ile kanisa lingine,
you were dying.
alikuwa akifa.
You came to my church, you got healed.
Mmekuja kwenye kanisa langu mmeponywa.
Now, because of a financial raise in salary,
Sasa kwa sababu tu ya kuinuliwa kifedha, kimshahara,
you're going to come to this town
kwa sababu tu ya kupanda cheo kifedha, kimshahara, unakuja mje kwenye huu mji.
and go back to a church where you were dying.
Alafu mrudi kwenye kanisa ambao mlikuwa mkifa.
Why do you want to go back to death?
Kwa nini mnataka mrudi katika kifo?
Just stay where you are,
Bakini tu pale mlipo.
and God will prosper you.
Mungu atawafanikisha.
Amen.
Amen.
God will prosper you.
Mungu atawafanikisha.
Now, I believe God establishes people.
Sasa naamini Mungu huwasimika watu.
Now, there are times when God moves someone, and it's the will of God.
Sasa ziko nyakati Mungu anamwonyesha mtu fulani na ni mapenzi ya Mungu.
But there's times when people just leave, and it's not the will of God.
Lakini ziko nyakati watu wanaondoka na si mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know in America, many years ago, people began to preach prosperity.
Najua Marekani miaka mingi iliyopita watu wakaanza kuhubiri mafanikio
And people criticized that.
na watu wakashutumu hiyo,
Said these wealth clubs,
wakasema hizo ni klabu za utajiri,
these health and wealth clubs.
hizo ni tajiri za afya na mali.
Well, I like health and I like wealth.
Vyema, mimi napenda afya na napenda mali, utajiri.
So I'd like to join that club.
Kwa hiyo napenda kujiunga na hiyo klabu.
Amen.
Amen.
Your pastor preaches the Holy Spirit.
Mchungaji wenu anahubiri Roho Mtakatifu, anahubiri uponyaji, anawekea mikono wagonjwa, anahubiri mafanikio, anapokea sadaka, anaomba baraka juu yako.
He preaches healing. He lays hands on the sick. He preaches prosperity. He receives offerings, prays blessing over you. Just look around at the people here.
Tazama huku na huku watu hapa,
How nicely dressed you are.
jinsi ambavyo mmevaa vizuri.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. You're happy.
Mna furaha.
I can look at you and say you're well fed.
Naweza nikatazama, naweza kuona mmekula vizuri.
God has blessed you.
Mungu amebariki.
Look at this church you're worshiping.
Tazama kanisa ambalo mnaabudu. Tazama watu wengi wakifanya.
And you're just getting started.
Na hapa ndio mnaanza, mko mwanzoni tu.
Now, whenever God starts to multiply,
Sasa kila mara Mungu anapoanza kuzidisha,
whenever God starts to bless,
kila tu Mungu anapoanza kubariki, Ibilisi atakuja
the devil's going to come and try to break fellowship and try to move you into a place where you're not blessed.
na kujaribu kuvunja ushirika na kujaribu kukuhamisha wewe kwenda mahali ambapo hubarikiwi.
Resist the devil and stay where you're being blessed.
Mpige Ibilisi na baki pale ulipobarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm blessed.
Nimebarikiwa mimi.
People ask me sometimes when I'm in America, why do you go to church there?
Watu wakati mwingine wananiuliza, wakati kwa Marekani, kwa nini unakwenda kanisani kule?
I'm blessed there.
Nabarikiwa kule.
That's why I go to church there.
Ndio sababu nakwenda kanisani kule.
I'm blessed.
Nabarikiwa kule.
I'm blessed. Amen.
Nabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, he goes on to say, Deuteronomy 28, verse 9, the Lord shall establish you as a holy people.
Sasa anaendelea kusema Kumbukumbu 28 mstari wa 9,
Become jealous.
watu watakuwa na wivu.
Amen. And they're going to start talking bad about you.
Amen. Na wataanza kuzungumza vibaya.
Oh, they're just preaching an easy gospel up there.
Hawahubiri juu ya injili rahisi kule.
Well, I've read the entire Bible. It is easy.
Nimesoma Biblia yote ni rahisi.
All you got to do is believe in your heart and start speaking it with your mouth. That's all you have to do.
Na kufanya tu amini moyoni mwako na kuanza kuzungumza hapo kinywa chako, hilo tu ndio yakupasa kufanya.
The gospel isn't hard.
Injili sio ngumu.
All these ordinances of man are hard.
Maagizo hayo yote ya binadamu ndio magumu.
Amen.
Amen.
When people try to judge you and say, her dress isn't long enough,
Watu wajaribu kuhukumu na kusema kwamba vazi lake si ndefu ya kutosha, nguo zake ni za gharama sana.
his clothes are too expensive. When God begins to pour out his blessing,
Mungu anaanza kumimina baraka zake,
the enemy is going to bring people to despise you.
adui ataanza kuleta watu ili tu wawadharau.
Just give them an offering.
Mwape sadaka tu, tunawapenda, mwape zawadi ya sadaka.
Hallelujah, we love you. The last church I pastored, people criticized everything that we did.
Kanisa tulilochunga, watu wakashutumu kila kitu tukifanya.
I would tell them, look what God has done.
Nikawa nawaambia, tazama yale ambayo Mungu amefanya.
God gave us the best piece of property in the entire town to build our church.
Mungu akatupa ardhi bora ili tujenge kanisa letu.
Look at our people.
Tazama watu wetu wamebarikiwa, watu wanaponywa, wanafunguliwa,
They're blessed. People are being healed. They're being delivered.
Amen.
Marriages are being restored.
ndoa zinarejeshwa,
Amina.
We're prosperous.
sisi tunaenda kufanikiwa.
Amina.
If God is so upset with us, why is he pouring this blessing out on us?
Kama Mungu amekasirishwa sana na sisi, basi kwa nini anatuminia hizi baraka juu yetu?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
What God is saying, I'm going to establish you as a holy people
Kila ambacho Mungu anasema, nitawaweka, nitawasimika kama watu watakatifu
through the blessing I'm going to pour out on you.
kwa njia ya baraka ambazo nitamimina juu yenu.
Hallelujah.
Haleluya!
Everybody's going to know that I have loved you.
Kila mtu anajua kwamba mimi nimewapenda.
Amen.
Amen.
I'm going to exalt you.
Nitawainua.
Now, when God exalts you, don't get your eyes on yourself,
Sasa Mungu anapokuinua, macho yako usijitazame mwenyewe, kwa sababu si wewe, ni Mungu.
because it's not you, it's God. Amen.
Amen.
Verse 10.
Mstari wa 10.
All the people of the earth shall see that you're called by the name of the Lord.
Watu wote wataona kwamba mmeitwa kwa jina la Bwana.
Now that's earthly treasure.
Sasa hiyo ni hazina ya duniani.
Now in verse 12, the Lord is going to open his treasure.
Mstari wa 12. Bwana atafungua hazina.
God has treasure.
Mungu ana hazina.
Heaven to give rain to your land in its season,
Atafungua mbingu awape mvua katika ardhi yenu katika majira yake,
to bless all the work of your hand,
ili abariki kazi zote za mikono yenu,
that you will have money to lend and won't have to borrow.
ili muwe na fedha za kukopesha na haitawapasa kukopa.
Mm.
I'm going to make you the head and not the tail.
Nitawafanya kuwa kichwa na si mkia,
I'm going to put you above only and not beneath.
nitaweka juu tu na si chini,
You're only going to be above.
mtakuwa juu tu.
Now, Mama Ronan and I,
Sasa Marana na mimi
when we come to Africa, we come on a big airplane.
tunapokuja Afrika huwa tunakuja ndani ya ndege kubwa.
That plane can seat probably 350 people with the staff can be on that plane.
Hii ndege labda watu wanaweza kukaa huko ndani ni watu 350 pamoja na wafanyakazi.
Huge plane.
Ndege kubwa sana.
Let me see. From this wall, what would you say, Ronan?
Kutoka ukuta na ndani umesema
From that wall to about here, about this wall wide at least, or wider.
kutoka ukuta upana, upana.
Huge plane.
Ndege kubwa sana upana kutoka hadi pale.
And when that plane takes off,
Na hiyo ndege inapoanza kupaa,
it starts to climb.
inaanza kupanda.
Look, it's bouncing around. Look, oh, look.
Iko corrugation
And the staff, they're not trying to bring you a cup of coffee,
na wafanyakazi hawajaribu kuletea kikombe cha kahawa
because it would just sling it all over you because of the
kwa sababu
Yeah, Amina.
turbulence.
itakuwa kwa sababu
But when you get above
lakini ukifika
the clouds,
juu ya mawingu
you get about 5 miles up in the air,
kama vile maili 5 kule angani,
it gets smooth.
panakuwa pametulia kidogo.
Amen.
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 And it's just like sitting in that chair.
Ni kama tu umeketi kwenye kiti,
And then the stewardess can break out the tray.
alafu watu wahudumu wanaweza wakaleta tray,
And she can come down the car.
anaweza kaja, ungependa kunywa nini?
What would you like? Just a snack.
Unataka kutumia kitafunwa tu?
Would you want coffee, tea, soda?
Je, ungependa kahawa, chai, soda?
What soda do you want? Would you like a snack?
Unataka soda? Je, ungependa kitafunwa?
And she can move down because it's smooth.
Anaweza akaenda kwa sababu ni panyoofu.
See, there comes a place when you get above some of this turbulence.
Unafikia mahali ambapo unafika juu, baadhi ya kuondokea na kuzunguka,
There comes a place where you don't care that all these people are saying,
inafikia mahali ambapo haujali kwamba hao watu wanasema
Yes.
you're not blessed of God, you're not preaching the true gospel.
kwamba wewe umebarikiwa na Mungu, wewe hauhubiri injili ya kweli.
You get to a place where that doesn't bother you anymore.
Unafikia mahali haya ya kusumbui tena.
Amen. You can say, why don't you come with me and I'll teach you the gospel.
Unaweza ukasema, kwa nini tusihusiane na mimi? Nitakufundisha injili wewe.
Hallelujah. Come and let me show you the goodness of my God.
Haleluya. Njoo acha nikuonyeshe wema wa Mungu wangu.
Amen.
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 Let me show you how good it can be.
Acha nikuonyeshe Jinsi ambavyo mambo yanaweza yakawa mema katika kumtumikia Mungu.
to serve God. Come with me and let me show you.
Njoo uende na mimi na acha nikuonyeshe.
I was going to talk to you about the original creation.
Nilikuwa nizungumza na nyinyi kuhusiana na uumbaji wa awali,
Where did God put Adam and Eve?
kwamba Mungu aliweka Adam na Hawa wapi?
He put them in Eden.
Aliwaweka Edeni,
And in Hebrew, that word means paradise.
na Kiebrania ndio maana yake paradiso.
He put them in a perfect place.
Aliweka mahali pakamilifu.
Now they sinned.
Sasa wakafanya dhambi.
And the Bible says God pronounced a curse.
Biblia inasema Mungu akatangaza laana.
God was actually, he was just telling them
Mungu kwanza alikuwa tu anawaambia
the consequences of what you've done.
madhara ya kile ambacho mmefanya.
This is what you've done.
Mmefanya hili.
You've turned the authority of this planet over to a person, an entity that hates you.
Mamlaka ya hii sayari mmempatia mtu ambaye anawachukia.
He says, here's what's going to happen.
Akasema itakayotokea ni haya.
Then as soon as he told them that, he said, come with me.
Alafu mara tu alipowaambia hivyo, akasema njoo twende.
He moved to protect them.
Akatenda ili awalinde.
He took them out of that garden,
Akawatoa kwenye ile bustani.
set an angel to guard that tree of everlasting life.
Akaweka malaika alinde ule mti wa uzima wa milele.
I don't want them to eat of it now, or they will forever be in this fallen state.
Sitaki wale huu sasa, vinginevyo milele watakuwa katika hiyo hali ya anguko.
When he took them outside the garden,
Lakini akawatoa nje ya bustani, akawafunika.
and he covered them. And then he said, let me show you how to be blessed.
Alafu akasema, acha niwaonyeshe jinsi ya kubarikiwa.
The curse has to come,
Laana inabidi ije,
but I want to bless you anyway.
lakini itawabariki hata hivyo.
And he taught them giving.
Akawafundisha utoaji.
Amen.
Amen.
He could bless Abel.
Aliweza kubariki Abeli.
I can bless you beyond the effects of the curse,
Naweza nikakubariki kuzidi madhara ya laana, lakini inabidi ubaki chini ya hilo.
but you got to stay under it. You know, some of you ladies, when it starts raining, you pull out an umbrella.
Unajua baadhi ya ninyi wanawake, mvua inapoanza kunyesha, huwa unachomoa mwavuli,
As long as you stand under that umbrella,
ili mradi tu umesimama chini ya